Sasa nitapanga na yule ambaye atakuja kutuongezea manyumba pale, mimi nitafute pesa niinue hiyo hospitali yenu. Tunataka hiyo hospitali ikae chonjo, si namna hiyo? Waziri, niko hapa na waziri wa mambo ya pesa, si ndio? Huyu muungwana anaitwa John Mbadi, ni mtu ya area hii yenu hii, hayuko mbali. Yohana, Bwana John Mbadi. Sasa hawa watu wangu wa Kuria, umesikia wameniuliza maneno ya hospitali. Sasa kwa hii supplementary budget, enda uchukue milioni 100 tuweke hospitali ya hawa watu hii ya Mabera hii, tuwekee hawa hospitali. Mabera hoye! Kuria West hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee na kazi, tujenge barabara, tuunganishe stima, tujenge hii soko, tufanye affordable housing, tuwatengenezee ile hospitali, tusomeshe watoto wetu. Iko jambo ambalo sitaki nisahau. Watu wa Kuria, mimi niliwaeleza wakati nilitafuta kura, niliwaeleza ya kwamba tutabadilisha mfumo wa mambo ya matibabu. Kwa siku nyingi watu wengi wanauza mifugo yao, wanauza mashamba yao, wanauza mali yao kulipa gharama ya hospitali. Tumesema kama serikali hatutaki tena mwananchi auze mali yake kulipa gharama ya hospitali. Tunataka hospitali ilipwe na gharama, ilipwe gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya SHA ambayo inasimamiwa na serikali. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni watu wa Kuria, mimi nawaeleza watu wa Migori, kazi ya wewe mwananchi ni kujisajili, kujiandikisha pale kwa SHA. Na kujiandikisha kwa SHA hauhitaji pesa. Wewe bora ujiandikishe. Tutakuwa na orodha ya wananchi ndio tuweze kupanga madawa ya kutosha, tupange madaktari wa kutosha, na tupange vifaa ya kutumika hospitalini ya kutosha. Mimi nawauliza wananchi wa hapa Mabera, wananchi wa Kuria, wananchi wa Migori, kila mwananchi ajiandikishe. Bora umejiandikisha, utaenda hospitali, utatibiwa, na gharama hiyo italipwa na serikali ya Kenya kupitia kwa mpango wa SHA, maneno ya PHC na maneno ya SHIF. Na PS wangu alikuwa hapa, tulikuwa na yeye mapema. Mimi nataka niwaeleze, kufikia sasa tumetoa pesa kwa watu wa Migori walioenda hospitali. Tayari tumelipa shilingi bilioni 2.4 kwa mwaka mmoja imepita, kwa wale wote walioenda hospitali. Na tuko na pesa ya kuwalipia gharama ya hospitali, bora wewe ujiandikishe. Mimi najua kuna watu hapa hawajajiandikisha. Si kuna watu hapa hawajajiandikisha? Wale ambao hamjajiandikisha nione kwa mkono. Nyinyi mnangojea nani? Nyinyi mnangojea nani? Wangapi wamejiandikisha? Nione wangapi wamejiandikisha. Naona mko chonjo, si mbaya. Nyinyi wengine, kwa sababu huyu Ochilo Ayacko hapa Migori County watu 50% wamejiandikisha, nusu ya wananchi hapa Migori wamejiandikisha kwa SHA. Lakini kuna watu wengine nusu ya wananchi wa hapa Migori sijui wanangoja Yesu arudi, sijui wanangoja nani. Nyinyi watu wa Migori mtajiandikisha kwa SHA ama mko na mpango ingine? Ama mko na ng'ombe ya kuuza mkienda hospitali? Ama mko na shamba ya kuuza mkienda hospitali? Kama huna shamba ya kuuza na huna ng'ombe ya kuuza, jiandikishe kwa SHA ndio tukulipie gharama ya hospitali. Mumenielewa? Mabera hoye! Kuria hoye! Sikizeni ndugu zangu watu wa Kuria, mimi nawahakikishia ile siasa ya zamani. Zamani rais kutembea kama vile nimetembea ilikuwa ni ngumu. Ni kweli ama si kweli? Si ndio? Lakini nimesema safari hii tunataka kuweka usawa katika taifa letu la Kenya. Hatutaki siasa ya ubaguzi. Hatutaki siasa ya kugawanya Wakenya na chuki na ukabila. Tunataka tuungane Kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani watu wa Kuria? Si umoja ni nguvu jameni? Munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wala wanakubali tuungane nione kwa mkono, wala wanakubali tuungane. Si ndio? Na nyinyi watu wa Kuria, watu wa hapa Mabera, munasema tuendelee na kazi hii ya soko tujenge, ile ya affordable housing tufanye, ile ya hospitali tufanye, ya barabara tufanye, ya hospitali tufanye, ya kusomesha watoto tufanye, ya ile matibabu tufanye. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Mimi nimewaambia wale ambao wanajaribu kushindana na sisi, nimewaambia hawa wananchi wa Kenya ni watu wako na akili mingi. Kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya. Hakuna mtu atachaguliwa kwa sababu ya sura yake ama kabila yake ama fitina yake. Ama watu wa hapa Mabera mnachagua watu kwa kutumia kipimo gani? Watu wa Mabera mnachagua viongozi, si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Si mnachagua governor na senator na rais? Nyinyi ndio mnachagua. Mimi nauliza nyinyi, wakati mnachagua viongozi, mnachagua kwa sura ama kwa kazi? Kwa fitina ama kwa kazi? Kwa kabila ama kwa kazi? Si kazi ndio kila mtu ataamulia hapo? Ama mnasemaje? Kama mtu hana mpango ya kazi, mtampatia nafasi? Kama mtu hana sera, mtampatia nafasi? Kama mtu hana mpango, atapata nafasi? Kama mtu ni waporojo, atapata nafasi? Kama ni mtu wa fitina, atapata kazi? Kama ni mtu wa ukabila, atapata kazi? Hakuna mtu wa kabila atapata kazi. Hakuna mtu mchochezi atapata kazi. Hakuna mtu mwenye hana sera atapata kazi. Yule ambaye hana mpango hapati kazi. Wale wako na mpango na sera na maono ndio watapata kazi, kwa sababu wananchi wanataka dunia yetu ibadilike jameni. Ama mnasemaje watu wa Kuria? Tunaelewana? Ndio mimi nimeambia wale tunashindana na wao, nyinyi nitawamalizia asubuhi. Watu wa Kuria hata hawajui. Hawajui hata sura yenu imekaa namna gani. Nyinyi ni watu bure. Mimi nawauliza wale watu mmewaona hapa Kuria, wamekuja harambee ya kanisa, wamekuja ya shule, kuna chochote wamefanya hapa? Barabara za Kuria wanajua, maji ya Kuria wanajua, soko ya Kuria wanajua, wanajua mambo yenu. Wale ni mafala ama si mafala? Ni watu bure ama si watu bure? Waende ama wasiende? Haya, niko hapa na viongozi, niko hapa na ndugu yangu Ochilo Ayacko, gavana wetu wa hapa Migori, atusalimie dakika moja.